Hey there beautiful. Habari za siku nyingi, karibu tena kwenye channel yako unayopenda ya Swahili Naptural. Leo na kuonyesha step by step jinsi ya kutumia product zangu kutoka kwenye line yangu ya Fenugreek Moringa ya Afrothecary. Hii product line ina products nne tu, ina deep conditioner, ina hair growth serum, ina leave-in conditioner pamoja na whipped butter. Kwa kuwa product line yangu haina shampoo, demonstration yetu inaanza nikiwa nimeshaosha nywele zangu, na hii video ilirekodiwa kipindi kidogo mwaka jana, actually mwaka mzima to be precise umepita toka iwe recorded. Kwa hiyo nikiwa na nywele zangu safi kabisa, ngozi ya kichwa imeoshwa safi kabisa, naanza kwanza kwa kupaka deep conditioner. Hii step tunaita kwa Waswahili tunapenda kusema ni steaming, na ni hatua muhimu sana kwenye utunzaji wa nywele kwa sababu ndio hatua ambapo unaanza kurudisha unyevu kwenye nywele zako. Nadhani kabla hatujaamka usingizini na kujua kwamba nywele zetu katika asili yake zinaweza kabisa kushamiri, tunaweza kuzitunza na kufahamu jinsi ya kuzitunza. Tulikuwa tukifanya steaming saluni, ukienda kufanya retouching ama ukienda kuosha nywele zako ambazo zimewekwa dawa. Mara nyingi hivi vitu tulikuwa hatufanyi kabisa kwenye nywele zetu za asili, lakini kwa sababu sasa hivi tunauelewa, tunatambua kwamba hatua hii ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia kwanza kurudisha unyevu kwenye nywele zako, kuzilainisha, lakini pia kikubwa kabisa na kikubwa zaidi ni kuzirutubisha. Kuna mambo mengi na bidhaa nyingi na vitu vingi unavyoweza kupaka kwenye nywele zako kwa ajili ya kuweza kukuwezesha kuzipa afya na kuziimarisha nywele zako vile unavyotaka. Sasa tuongelee kidogo hii bidhaa yenyewe. Hii deep conditioner au steaming inapikwa kwa kutumia mbegu za uwatu pamoja na majani ya mlonge. So literally yenyewe ina mbegu za uwatu ndani na ina majani ya mlonge pia. Na hivi viambata viwili vikuu, kuna viambata vingine, lakini hivi viambata viwili vikuu tumevichagua kwa sababu ya uwezo wake kuimarisha nywele, kuzilainisha na kukuza nywele pia. Na of course steaming haipakwi kwenye ngozi, unapaka kwenye nywele. Lakini nywele zetu kwa sababu ya mambo mbalimbali tunayozifanyia, tunazigusa, hali ya hewa, zinakauka, zinafanya nini, zinahitaji vitu fulani kuzisaidia kuwa imara ili zisikatike. Na ukiacha tu kuzuia kukatika, inasaidia pia kuhakikisha kwamba tunaweza kuzihudumia nywele zetu mwisho wa siku. Lakini ukiangalia ni kuzuia kukatika really, kwa sababu kitu kimoja na malalamiko ama shida moja kubwa inayotuandama watu wenye asili ya Kiafrika kwenye nywele zetu ni nywele zetu kutokukua, ama tunaona kwamba hazikui. Sasa tatizo ni kwamba ni kavu. Kwa hiyo steaming inasaidia vitu viwili. Hii product kwa kinaga ubaga yenyewe inasaidia mambo mawili. Inaimarisha nywele zako ili kwamba zisiwe dhaifu mpaka kupelekea kukatika, lakini pia inasaidia kuzilainisha. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ukiangalia vyote vinaambatana pamoja kusaidia kuzuia nywele zetu kukatika. So tukiangalia jinsi ya kupaka, sitaki kuzungumzia sana, nimeshaongelea sana jinsi ya kutumia products, lakini kwa kifupi tu inabidi uhakikishe kwamba nywele zako zina unyevu wa maji. Unyevu unatokana na maji. Yale maji ndio yanasaidia kuactivate product. So nafanya hiyo hatua nzima ulioiona hapo, kichwa kizima, na kuvaa kofia yangu na kukaa na kofia kwa muda wa dakika 40, lakini kama nakaa labda chini ya dryer dakika 20. Baada ya hapo, napokuja kutoa kofia yangu, product yote imeingia kwenye nywele, imezilainisha nywele zangu vya kutosha. Na huo muda unapoacha product yako kichwani ndio muda ambapo nywele zako zinaifyonza product na ile unaruhusu ile product kwenda kufanya kazi inayotakiwa kwenye nywele zako.
Baada ya kuziacha kwa muda huu, inakuwa rahisi sasa kuzichambua, kufanya detangling, lakini hiyo ni video nyingine. Hapa nilikuwa tunataka kuwaonyesha. Mngekuwa mna uwezo wa kuzishika nywele zangu mngeona jinsi zilivyokuwa laini na zimeshrink kwa sababu zimefyonza unyevu. Hatua inayofuata, napaka hair growth serum kwenye ngozi ya kichwa changu. Bidhaa hii ni mahususi kwa kusaidia kurutubisha vinyweleo ya ngozi ya kichwa chako ambamo nywele ndo zinamotea. Bila ngozi yenye afya huwezi kuwa na nywele zenye afya. Na hii bidhaa ina viambata vingi, imepikwa na viambata vingi sana vya mimea ambavyo vinasaidia kurutubisha vinyweleo vyako na kusababisha nywele zako zikue kwa haraka zaidi na pia zikue nyingi zaidi na zenye afya kwa kifupi. Na kwa nini napaka serum muda huu? Hii pia inasaidia kulainisha ngozi na kulainisha nywele kule chini kwenye ngozi kiasi kwamba hata ukitaka kustyle nywele zako inakuwa rahisi zaidi kupitisha kidole ama ni kitana kwa ajili ya kukata mistari. Kwa hiyo tuna recommend kwamba uitumie hii product kipindi hicho. Na kama unavyoona ina kifyonzeo ambacho unaweza kutumia kupaka kwenye ngozi. Inarahisisha kufikisha mafuta kwenye ngozi na pia kukusaidia usipake mafuta mengi kupitiliza. Cha muhimu kikubwa kwenye hatua hii ni kumassage. Lazima umassage ili product ifyonzwe, iingie vizuri kabisa kwenye ngozi na uhakikishe kwamba vinyweleo vyote vimefyonza product vya kutosha. Kinachofuata baada ya hatua hiyo ni kuzipa nywele zako unyevu. Na hapa tuna product mbili. Kuna leave-in conditioner na kuna whipped butter. Unaanza kwanza na leave-in conditioner yako. So leave-in conditioner yetu pia imepikwa na chai ya mbegu za uwatu pamoja na mlonge, lakini ina kiambata kimoja kikuu kinachosababisha hali yake ya kulainisha nywele zako mpaka we mwenyewe utafurahi. Na kiambata hicho ni bamia. Bamia inazipa nywele zako unyevu, sijui tukuelezeje, unahitaji kuijaribu hii product mwenyewe ili uweze kuona. Unahakikisha unapaka kwenye ncha zako na unahakikisha pia nywele zako kwenye huku karibu na ngozi pia zinapata product ili kuhakikisha kwamba kweli unapata ule unyevu unaotakiwa kupata na nywele zako zinakuwa laini. Kama unavyoona, hii product ni nyepesi, ni nzuri mno, inafyonzwa moja kwa moja na nywele zako, na hicho ni kitu muhimu sana. Hii sio product ambayo ni nzito kwamba itafanya nywele zako zirendemke. Ukishamaliza kupaka leave-in conditioner, unachukua bata yako kidogo tu, wala huna haja ya kupaka bata nyingi. Kama nywele zako ni nyepesi, unaweza kutumia mafuta mepesi, au kama hazipendwi na bata. Lakini kwa experience yetu, bata yetu sio nzito, haitofanya nywele zako zielemewe na mafuta. Lakini pia of course inabidi uzingatie kwamba huhitaji nyingi, unapaka kidogo tu. Na kama kawaida lazima uhakikishe ncha zako unazipa kwanza love and care zinazohitaji. Kumbuka kwamba ncha ni sehemu ambayo ndio ina umri mkubwa zaidi kwenye nywele zako kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ule ukavu, zile shida zote na pamoja na uzee wake unazifanya ziwe dhaifu na ndio za kwanza kukatika. And actually nywele zetu mara nyingi hukatikia kwenye ncha. Kama unachana nywele, una notice kwamba kuna vipande vipande chini, jua hizo ni ncha tu zinakatika, zinakatika. Na kama nywele zako zinakuwa, wanasema labda robo inchi kwa mwezi, Imagine kama wewe unachana kila siku, unakata inchi ngapi, unakata kiasi gani? Ina maana hiyo robo inchi unaweza kuwa unaipoteza ndani ya wiki tu. Alafu unasema nywele hazikui. Of course huwezi kuona zinakuwa, lakini kadri zinavyokuwa kule chini na wewe huku juu unazikata. So ncha ni muhimu sana kuzitunza. Baada ya kumaliza kuzipa nywele zako unyevu, unakuwa process yako nzima imeisha. Unaweza ukafanya style yoyote unayotaka. Lakini nywele zetu zinajulikana kwa kupenda kujisokota. Kwa hiyo ni muhimu kabla hujafanya style yoyote uhakikishe kwamba unazistretch nywele zako, unazinyoosha. So unaweza ukasokota uzi, ukafunga mabutu ya njia tatu, ama ukafanya twists kama ninazozifanya hapo.
So I hope hii demonstration fupi imekusaidia kujua jinsi ya kutumia product zetu na pia kufahamu faida zake kwa kifupi tu, lakini video zingine zinakuja ambazo zitachambua product moja baada ya nyingine. Karibu sana, na kama unataka kufahamu zaidi na kuweza kujua zaidi kuhusu hizi products na brand ya Afrothecary, tafadhali follow account yangu on Instagram kwa taarifa zaidi na pia kwa kuweza kuorder products zako. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, karibu sana, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe and like video hii. Kwa wale ambao tuko wote pamoja kipindi chote hichi, asanteni sana sana sana. I appreciate support yenu kiukweli kabisa kutoka moyoni. Asanteni kwa kubaki na mimi na kuwa wavumilivu pamoja na kupotea kwangu, lakini hopefully sasa tutakuwa tuna post mara kwa mara. Na yes, until next time. Endeleeni ku engage kwenye comments na pia follow me on Instagram kwa ajili ya updates za kila siku. Asanteni sana and until next time, bye.